Fullshangwe TV, habari zaidi.
Pamoja na maelezo haya, pia nitoe fursa hii kutoa wito kwa tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa kuendelea kutoa elimu ya uchumi wa viwanda kwa watu wetu ili washiriki kikamilifu katika kujenga na kukuza uchumi wa viwanda. Lakini vile vile msisitizo wa ujenzi wa viwanda inakwenda pia kupunguza tatizo kubwa tulionalo duniani na hapa Tanzania linalohusu ajira. Vile vile nitoe rai kwa wananchi ambao pia watakipitia kitabu hiki kukisoma vizuri na kukielewa. Na uzuri kitabu hiki unaweza kusoma kurasa zote kikiwa kinakuvutia kujua kila topic, kila mada. Ukiamua kuisoma mada ya elimu, utakuwa umeelewa swala la elimu na lengo la serikali kwa ujumla wake. Ukiamua kusoma eneo la uwekezaji, unaweza kumaliza mada yote ukaelewa fursa ulionayo kwenye uwekezaji na sekta zote zilizoandikwa kwenye kitabu hiki. Lakini pia tunapotaka kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu katika kufanya kazi, kitabu hiki pia kimetoa pia na ushauri wa namna ya kufanya kazi kwa pamoja na wananchi wetu. Hivyo basi, nitoe rai kwa waandishi wa kitabu kuangalia uwezekano wa kutoa chapisho katika lugha ya Kiswahili ili Watanzania wengi waweze kukisoma.
Tunao maprofesa wengi sana wamebobea kwenye maeneo mbalimbali. Sasa nadhani kitabu hiki kiwe ni chachu sasa kwa maprofesa wengine, kwa vyuo vingine. Tukae chini tuandae vitabu vya namna hii kwa mpangilio, lakini sio kiholela. Maana kila mtu akiandika anavyofikiria utakuta una vitabu vingi ambavyo kila kimoja kinazungumza mambo yake tofauti. Changamoto hii tuipeleke kwenye vyuo vyetu vikuu vyote. Tukae tuandike vitabu hivi ili tudocument historia ya nchi yetu.
Kazi ya fasihi andishi ni kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo uandishi wa kitabu hiki utatunza kumbukumbu ya kazi ambayo imefanywa na rais wetu, ambayo Watanzania wengi wanaiona na kuithamini, lakini wapo wengine ambao pengine hawaifahamu kwa undani kama ambavyo wanastahili kuifahamu. Kwa hiyo kitabu kitasaidia katika kuhakikisha kwamba mambo mazuri ambayo rais wetu ameyafanya yanafahamika kwa ufasaha, lakini si kwa kizazi cha sasa. Fasihi andishi itatunza kumbukumbu hata kwa vizazi vijavyo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.